Kuanzia leo unaanza mchakato wa kuijadili rasimu hii, kuiboresha, kuongeza mengine yenye kuongezwa, kupunguza yenye sababu za kuyapunguza. Hatimaye sasa kupatikane rasimu ya pili, kwa sababu hii ni rasimu ya kwanza. Alafu rasimu ya pili ikishapatikana, kwa katiba ya chama chetu, mamlaka ya kupitisha sera za chama, hata kama ni sera zinazogusa makundi maalum, yako kwa chama. Kwa hiyo sera hii ikishakuwa rasimu ya pili itaingia kwenye vikao vya kikatiba, kamati kuu ya chama na baraza kuu la chama, hatimaye itazinduliwa rasmi kwa maana ya sera kamili. Wakati huo naamini sasa haitakuwa tena katika mfumo huu, itakuwa katika mfumo wa kitabu maalumu chenye picha, kwa sababu sasa itakuwa tayari kwa ajili ya kusambazwa na matumizi mbalimbali. Kwa hiyo leo imezinduliwa rasmi rasimu ya kwanza, leo imepokelewa rasmi rasimu ya kwanza ya kisera ya chama, na leo muanze kujadili hii rasimu ili muweze kutoa maoni mbalimbali ya kuunga mkono na ya kuboresha. Anzeni mjadala huu kwenye kongamano hili. Tunaishi katika dunia ya sayansi na teknolojia, dunia ya kidijitali. Kwa sababu tunaishi kwenye dunia ya kidijitali, ya tehama, ya sayansi na teknolojia, naomba kupitia kongamano hili leo, kwa kuwa tumekwisha ipokea na tumesharidhia mchakato huu, muendelee nao. Rasimu hii kama ilivyo isambazwe kidijitali ili kila mwanachama, kila mzee, kila mwananchi aipate, aweze kuona msimamo wa awali wa wazee wa Chadema kwenye masuala ya msingi yanayowagusa wazee na kuweza kushiriki kuyatolea maoni, hatimaye kupata rasimu ya pili. Kwa hiyo naomba kutoa ruhusa kwa niaba ya chama kwamba nyaraka hii kama ilivyo isambazwe kidijitali with immediate effect ili mjadala uendelee. Kwa maneno mengine, hata nyinyi wazee mlioko hapa mmeisikia ikiwasilishwa, lakini kama kuna neno limekupita na una smartphone, rasimu hii ya sera itakuwa kiganjani mwako, utaisoma, utatoa maoni. Na leo sio mwisho wa kutoa maoni, utarudi nyumbani, utatafakari na wenzako, na hatimaye tutakwenda kuwa na rasimu ya pili ya sera. Pamoja na kuisambaza kidijitali, naomba kupitia kongamano hili kuelekeza sera hii ya wazee, lakini mmeona katika uchambuzi wa tatizo kwamba kuna mambo yanayowakumba wazee katika umri wa miaka 60 na kuendelea, lakini chanzo chake ni utoto, namna mtu alivyozaliwa, namna alivyopata chakula, namna alivyokuzwa, au ujana, namna mtu alivyoishi ujana na kadhalika. Athari zinakuja kukumbana uzeeni. Kwa sababu hiyo, kazi ya kuijadili sera hii katika chama haitakuwa ya baraza la wazee peke yake. Wazee endeni kuijadili kupitia vikao vyenu mbalimbali, lakini naelekeza baraza la vijana la chama, baraza la wanawake wa chama, kwa sababu ndani ya wazee kuna wazee wanaume na kuna wazee wanawake. Mabaraza yote hayo nayo kupitia vikao vyao waijadili rasimu ya sera na waweze kuleta maoni kwa baraza la wazee, yaunganishe pamoja wakati wa kuandaa rasimu ya pili ya sera ya wazee. Na kwa kusema hivyo, tafsiri yake ni nini? Hata sisi ambao sio wazee tutashiriki kwenye sera yenu ili kujiandalia uzee bora wa baadaye. Ndugu zangu, wazee wangu, pamoja na kuwa hatuko kwenye dola na tunawahimiza wananchi wote kuchangia maoni bila kujali kwamba ni wanachama wa Chadema, kwa sababu tukiingia madarakani na tunajiandaa wakati wote kuingia madarakani, Tutakachokitekeleza kisitokane tu na matakwa ya viongozi au matakwa ya wanachama wa Chadema. Chama hiki ni chama cha umma, chama cha wananchi, chama cha watu. Chote tunachokifanya kitokane na watu. Ndio maana tunafungua milango ya kupokea maoni hata kutoka kwa watu wengine na taasisi nyingine kuhusiana na sera hii, na milango yetu iko wazi kwenye kazi hii. Tutaiboresha kwa ajili ya kazi ambayo Chadema itaifanya wakati tunaongoza nchi kwa sera zetu tutakapoondoa madarakani. Lakini wakati tukisubiri kuondoa madarakani na kuleta mabadiliko katika nchi, wazee wa Chadema msikae pembeni mkasema utekelezaji wa sera hii unasubiri mpaka siku Chadema iko madarakani. Tukiwa madarakani tutaitekeleza vizuri zaidi, lakini kabla hatujaingia madarakani, rasimu hii ya sera iwe silaha, iwe nyenzo ya kuiwajibisha, kuikosoa serikali mpaka itekeleze matakwa ya msingi ya sera ya mwaka 2003 ya serikali na matakwa ya msingi ya rasimu hii ya sera. Kwa natarajia kuanzia sasa, kwa sababu tuliwakabidhi wazee kazi ya kutetea haki za watu, kutetea haki za watu wengine, kuanze na kazi ya kutetea haki za wazee Tanzania. Baraza la Wazee la Chadema liwe sauti kuanzia leo na kuendelea, kwa kuongozwa na rasimu hii ya sera, liwe sauti kwa niaba ya wazee wasiokuwa na sauti Tanzania. Nini mtasema? Hilo liko kwenye mamlaka yenu, lakini kwa kuisikiliza sera mlioiwasilisha leo hapa rasimu, kuna mambo matatu haya nawaomba. Haya pamoja na kuwa sera ina mambo mengi, haya kwa kauli mbiu yenu kwamba wazee ni hazina ya hekima na busara, haya myasimamie kweli kweli. Moja, kutungwa kwa sheria ya utekelezaji wa sera ya mwaka 2003 ya wazee, ili sera isiwe maneno matupu, sera ilete uhalisia katika maisha ya wazee wa Tanzania. Hilo la kwanza. Simameni kidete kutaka sheria ya wazee Tanzania itungwe ili serikali ilazimishwe na sheria kutekeleza matakwa ya wazee wa Tanzania yaliyoko kwenye sera ya mwaka 2003. Hilo la kwanza. La pili, Baraza la Wazee la Chadema Bazecha lisimame mstari wa mbele kudai haki ya wazee wote Tanzania bara kulipwa pensheni ya uzee. Serikali imekuwa ikitoa ahadi tu, ahadi tu kwa miaka mingi, kila wakati wakitoa visingizio mbalimbali. Mara waseme tunafanya sensa ya kujua wazee ni wangapi ndio tuweze kujua tuwape pensheni namna gani. Kila siku wanakuja na hadithi tofauti. Bazecha, Baraza la Wazee la Chadema lisimame kwa niaba ya wazee wote Tanzania kusema imetosha, tunataka bajeti ipelekwe bungeni ya kulipa pensheni kwa wazee wote wa Tanzania, bila kujali kama mzee wakati wa ujana wake alikuwa mkulima, hayuko kwenye mifumo rasmi ya hifadhi ya jamii, bila kujali kama alikuwa mfanyabiashara ndogo ndogo, awe ni machinga au mfanyabiashara mwingine kwenye sekta isiyo rasmi ambaye hayuko kwenye mfumo wa kawaida wa pensheni, bila kujali asili, hali na aina ya kazi aliyokuwa anaifanya mzee katika ujana wake. Wazee hawa kwa kununua bidhaa kwa njia mbalimbali walilipa kodi kwa serikali. Ni wajibu wa serikali kuwarudishia kwenye uzee wao kwa kuwalipa pension wazee wote. Jambo la tatu ambalo hili mlisimamie, hizi takwimu mlizozisema hapa za kwamba ni 11% tu ya wazee ndio ambao wanapata matibabu bure. Tafsiri yake ni nini? Kwamba serikali inayosema wazee wanapata matibabu bure sasa hivi inawalaghai na kuwaghilibu wazee wa Tanzania. Sasa ni afadhali serikali pengine iwalaghai na kuwaghilibu vijana kwamba mtapewa ajira, lakini kuwaghilibu na kuwalaghai mpaka wazee kwamba mnawaambia matibabu bure, lakini wakifika hospitali hawapewi matibabu bure. Hii ni kutafuta laana katika nchi yetu. Serikali iseme ukweli na itekeleze. Kama imeshaahidi kutoa matibabu bure kwa wazee, itoe matibabu bure. Kama serikali hii imeshindwa kutoa matibabu bure kwa wazee, iseme imeshindwa, iseme ni kwa sababu zipi, na wazee kwa hekima na busara wawaongoze wa Tanzania kuiwajibisha serikali hii. Kwa haya ni mambo matatu ambayo binafsi nadhani ni vyema wazee wa Chadema mkawa sauti kwa niaba ya wazee wa Tanzania. Ndugu zangu, nitumie fursa hii ya mkutano wenu na kongamano lenu kuzungumza kidogo kuhusu mambo yanayoikabili nchi yetu na demokrasia yetu kwa sasa, kwa sababu nyinyi wazee mmeishi katika awamu mbalimbali. Wazee wa miaka 60 na kuendelea ni kizazi cha kabla ya uhuru, wakati wa uhuru na baada ya uhuru. Mmeziona serikali za awamu zote. Katika sera yenu mnasema kuzeeka sio sababu ya mtu kukosa fursa ya kuwashirikisha wengine uzoefu wake, ujuzi wake wa maisha yake. Na ndio maana tunataka wazee wapate huduma bora za afya ili waishi maisha marefu zaidi, tupate kufurahia hazina ya hekima na busara kutoka kwao, kama ilivyo kauli mbiu ya Baraza la Wazee la Chadema. Kwa katibu mkuu, nimekuja kwenu kuchota kutoka kwenu hazina ya hekima na busara kuhusu mambo mbalimbali yanayoikabili nchi yetu na mambo mbalimbali yanayoikabili chama chetu katika muktadha wa demokrasia, uhuru, haki na umoja wa taifa letu. Na wajibu huu kwenu ni wajibu unaotokana na wajibu ambao chama kimelikabidhi Baraza la Wazee la chama. Mwaka 2006, wakati huo nikiwa nimekushajiunga tayari kuwa mwanachama wa Chadema baada ya ile hadithi ya mwaka 2003 nilipoalikwa kwenda kutoa maoni kuhusu sera. Mwaka 2006 tulianza utekelezaji wa ile ndoto ya mwaka 2003 ya Chadema kuwa na mabaraza ya chama. Kwa tukaanza mchakato wa kutengeneza miongozo ya mabaraza ya chama. Na mwongozo wa kwanza kuandaliwa ilikuwa rasimu ya mwongozo wa Baraza la Vijana la Chadema BAVICHA, wakati huo nikiwa mkurugenzi wa vijana. Na kutokana na mwongozo ule, wanawake wakaanza na wao kazi ya kuandaa mwongozo wa Baraza la Wanawake BAWACHA kwa kushirikiana nasi BAVICHA. Kwa hiyo mwongozo wa pili kuandaliwa ukawa ni mwongozo wa wanawake wa BAWACHA, Baraza la Wanawake wa Chadema. Ilipokamilika rasimu la hii miongozo miwili, tukawa na maoni kwenye vikao vya chama kwamba ili chama kiwe na mfanano kwenye mabaraza yake, baraza la wazee lichukue mwongozo rasimu ya vijana, lichukue mwongozo rasimu ya wanawake, kwa maana BAWACHA na BAVICHA, alafu wazee wajifungie, watumie hekima, hazina ya hekima na busara zao kuandaa mwongozo wa wazee. Wazee wa wakati huo wakina Mzee Masinde, Mzee Mtei na wazee wengine, marehemu Mzee Makani na Mzee Victor Kimesera ambaye ndio alikuwa anaratibu hiyo kazi at technical level, marehemu Mzee Kimesera, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema. Wakatuambia vijana, baraza la wazee ni tofauti kabisa na baraza lenu la vijana, na ni tofauti kabisa na baraza la wanawake. Sisi tuko uzeeni, tuko kwenye ustaafu, tumezeeka, lakini tuna uwezo wa kutoa mawazo, kutoa hazina ya hekima na busara. Kwa sababu hiyo, mwongozo wetu utakuwa tofauti na wa kwenu, kwa sababu kazi yetu sisi tunayoiona ni kazi zaidi ya ushauri na ni kazi ya usuluhishi kunapotokea migogoro. Kazi yetu sisi sio kazi ya mapambano ya moja kwa moja kama kazi yenu nyinyi vijana. Kwa hiyo tunaiweka pembeni miongozo yenu, tunaandika mwongozo wetu wenyewe wazee wa Chadema. Na ndio maana mtaona katika mwongozo wenu ukichanganya na miongozo ya mabaraza mengine, muundo wa baraza la wazee uko tofauti kuanzia ngazi ya chini mpaka juu, na ndio maana una vyombo maalum vinaitwa caucus ya wazee. Kwa hiyo ninawaomba sasa wale wazee ambao mna miaka 60 na kuendelea, caucus ya wazee, myasikilize haya ninayoyasema, na nitakapoondoka, nitakapowaacha mkiendelea na majadiliano yenu, majadiliano yenu yasihusishe tu rasimu ya sera ambayo ndio ajenda kuu iliyowaleta leo, lakini yahusishe vile vile kutafakari kuhusu hali ya demokrasia katika nchi yanayoendelea na kutoa ushauri wenu kwa chama. Ninawaomba wazee wangu mrejee mazungumzo yangu na waandishi wa habari ya tarehe 12 mwezi wa 12, wakati tulipotoa msimamo kwa niaba ya chama juu ya uamuzi wetu Chadema wa kutokwenda kushiriki mkutano wa wadau wa demokrasia ya vyama vingi uliofanyika Dodoma. Na wakati ule tulisema mambo, nitasema kwa muktasari sana. Tulisema mosi, mkutano huu ulikuwa ufanyike Oktoba, kabla ya hapo ulikuwa ufanyike August, Septemba huko kwa sura mbalimbali, lakini wakati huo tulikataa kushiriki, na wakati huo tuliweka mezani mambo matatu ambayo tulitaka yafanyike ili kuandaa mazingira ya vyama kushiriki kwenye mazungumzo vikiwa vyama huru vyenye viongozi huru. Mosi, tulisema mikutano ya hadhara ya vyama ambayo ni shughuli halali kwa mujibu wa katiba na sheria iachiwe iendelee, na zuio haramu la mikutano hiyo liondolewe na mamlaka ili vyama vipate haki ya kufurahia haki za kikatiba na kisheria zilizopo pamoja na udhaifu wa katiba yetu na sheria zetu za sasa. Hilo la kwanza. La pili, tulisema viongozi wetu walioko kwenye kuta za magereza, katika magereza mbalimbali nchini kwa kesi za kubambikiwa za kisiasa, na viongozi wetu ambao hawako kwenye kuta za magereza lakini wako kwenye korido za mahakama kwa kesi za kubambikiwa, wakienda mahakamani mara kwa mara bila uhuru wao wa kufanya kazi za kisiasa, waachiwe huru, kesi zao zifutwe bila masharti yoyote. Na tatu, tulisema kwamba kwa namna ya pekee tunaye mwenyekiti wetu wa chama ambaye ni mzee mwenzenu sasa kwenye kokasi ya wazee ya miaka 60 ambaye yuko gerezani, na tukatoa mwito kwa mamlaka kumfutia mashtaka dhidi yake ili awe huru kufanya kazi zake, ikiwemo Kushiriki kwenye vikao ambavyo wakati huo mwezi Oktoba na yeye alikuwa amealikwa. Tarehe 12 mwezi wa 12 tukaeleza kwa kuwa mambo haya hayajafanyika, hatutakwenda kushiriki mkutano huo wa wadau. Lakini tukaenda mbele zaidi, tukaeleza kwamba pamoja na kuwa hatutashiriki, kwa kuwa kwa mujibu wa ratiba tuliyopewa, Rais wa Jamhuri ya Muungano atakuwa ndiye mgeni rasmi, atafungua na kupiga picha na kuondoka. Basi hotuba yake ya ufunguzi aitumie kutangaza mambo matatu manne ili kufungua ukurasa mpya katika nchi yetu. La kwanza, kuondoa zuio haramu la mikutano ya hadhara na shughuli za kisiasa ambayo nilielezea hapo awali. La pili, kutangaza bila kutumia kisingizio cha kuimarisha uchumi wa nchi, kutangaza kurejesha mchakato wa katiba mpya ili mchakato huo uendelee na kukamilika kwa wakati. La tatu, tulitangaza kwamba viongozi wetu na hasa tukatoa jambo la mwenyekiti Mbowe kama jambo mahususi kwamba afutiwe mashtaka yake, na tukasema rais anayo fursa ya kulizungumza hili bila kulazimika kuingilia uhuru wa mahakama ili kurekebisha kasoro za kauli zilizotokana na mahojiano yake na kituo cha BBC ambazo zilitoa taarifa zisizo sahihi za kwamba wenzake na Mbowe wanatumikia kifungo na kwamba eti mwenyekiti Mbowe alikimbia nje ya nchi kukimbia kesi ya ugaidi. Tukasema kwamba kwa siku 140 na wakati huo tulipokuwa tunazungumza kwamba Mheshimiwa Rais atakuwa amekwishapata taarifa sahihi kutoka kwenye vyombo vilivyo chini yake na atafungua ukurasa mpya wa haki kuhusiana na kesi hii. Na la nne, tulisema kwamba katika hotuba hiyo ya ufunguzi tunatarajia kama sehemu ya mwanzo mpya na mema mapya na ukurasa mpya, mchakato uweze kutangazwa wa kuanza kuunda tume huru ya uchaguzi. Sitazungumzia kiundani sana hotuba ya rais, pengine wakati mwingine katika jukwaa mwafaka, katika wakati mwafaka tutafanya uchambuzi wetu, lakini naweza kusema tu kwa muktasari kwamba rais alizungumza mikutano ya hadhara, alizungumza swala la kesi ya mwenyekiti Mbowe, ingawaje alizungumza ndivyo sivyo. Hakutaka kabisa kuzungumzia swala la tume huru ya uchaguzi na hakutaka kabisa kutaja neno katiba mpya wala kuzungumzia katiba mpya, ingawaje katikati ya maneno ungeweza, ukiongozwa kwa hekima na busara za kizee, ungeweza kusikia katikati ya maneno akizungumzia demokrasia inategemea mazingira ya nchi, kuna mambo ambayo hayawezi kufanyika kwa sababu ya mazingira ya kiuchumi. Kimsingi alikuwa anaendeleza msimamo wa kuwa katiba mpya isubiri. Matokeo ya hotuba ya rais ni nini? Na hapa ndio wazee mtatuelewa kwa nini sisi wengine mliotupa dhamana ya kuongoza chama wakati wote tunasisitiza kwamba kuna haja kwanza ya mazungumzo na rais. Matokeo ya hotuba ile ni kwamba mkutano wa wadau umekwenda kwa mwelekeo ule ule.
Wa kukataa katiba mpya, natumia neno kukataa na nitaeleza, pamoja na kuwa najua vyombo vya habari baadhi vimeandika kwamba sasa katiba mpya inakuja. Wa kukataa tume huru, pamoja na kuwa baadhi ya vyombo vya habari vimeandika leo sasa tume huru inakuja. Na wa kuweka udhibiti kwenye mikutano ya hadhara, na hii nalo nitalisemea kwa muktasari sana. Nyinyi wazee mtatafakari kwa hazina ya hekima na busara zenu, mtatushauri sisi kama tunachokiona sisi ndicho au sicho. Alafu tukipata ushauri wenu wazee, tutaingia kwenye vikao vya kikatiba vya chama, tutafanya maamuzi, alafu tutatangaza kwa umma. Ukitaka kujua maamuzi ya mkutano ulioitwa wadau, usisikilize maoni ya waliochangia. Kama mzee Warioba, mzee mwenzenu aliyesema uchaguzi kama uchaguzi wa 2020 ulikuwa uchaguzi wa ajabu kweli kweli kuliko chaguzi zote katika historia ya nchi yetu toka mwaka 58. Usisikilize maoni hayo ambayo ni maoni mazuri. Usisikilize maoni ya nukuu iliyotolewa ya waziri mkuu mstaafu mzee mwenzenu Pinda kwamba CCM inaogopa nini tume huru ya uchaguzi. Usisikilize maoni, kwa sababu maoni, kwa hata sisi maoni kama hayo tuliyatoa kabla tarehe 12, pamoja na kuwa tukushiriki mkutano, tulitarajia rais atayajibu. Manake ni nini? Hata tungekwenda kwenye mkutano tungeyatoa hayo maoni. La msingi zaidi ni maazimio, matokeo ya mkutano ambayo yamesomwa na Profesa Rwekaza Mukandala ambaye ndio amefanya majumuisho ya maamuzi ya mkutano, maazimio ya mkutano. Kwanza wazee wangu, mzee mwenzenu aliyesoma maamuzi ya mkutano na aliongoza mkutano ndio huyo huyo ambaye 2020 mara baada ya uchaguzi mkuu alikwenda kwenye vyombo vya habari akasema uchaguzi ulikuwa mzuri kabisa, mambo yalikuwa safi kabisa, ulikuwa uchaguzi huru na haki. Sasa ndio muongozaji wa majadiliano na msomaji wa maazimio ya mkutano. Sikiliza kwa ukamilifu zile dakika 7 na maamuzi 21 aliyoyasema pale. Akasema kuna mambo 80 lakini yamewekwa hadharani mambo 21. Kwa mahesabu yangu mimi kwa kusikiliza dakika 7 na kuchambua 1, 2, 3, mambo 21. Nitazungumza machache katika hayo 21. Katika hayo 21 kuna maeneo mawili yanayohusu katiba mpya. Katika hayo ambayo yanahusu katiba mpya, yote mawili yanasema katiba mpya isubiri. Katiba mpya isubiri. Na ikishasubiri, itakapofika huko itakapofika, ichukuliwe ile rasimu, ile katiba inayopendekezwa iliyopitishwa kwenye bunge maalum, eti iangaliwe maeneo machache yenye kasoro, alafu ndio iwe katiba ya wananchi. Kwa maana yake ni kinyume na rasimu ya wananchi, kinyume na maoni ambayo wananchi mlikusanya nchi nzima juu kuhusu mchakato wa katiba. Na haikuelezwa sasa hayo maeneo machache ambayo inabidi yarekebishwe kwenye katiba inayopendekezwa ili ikubalike ni yapi, ili kupima kweli tukubali kusubiri mchakato wa katiba mpaka huko mbele ya safari kuona katiba inayopendekezwa na kuikubali baada ya kuifanyia marekebisho katika maeneo machache. Hili linahitaji hazina ya hekima na busara kutoka kwa wazee. Lakini ukitaka kujua kwamba dhamira ni kusubiri, kwenye maazimio hayo hayo kuna azimio lingine linalosema wakati hiyo ya katiba inayopendekezwa inasubiri baadaye, hii katiba iliyoko sasa ipitiwe maeneo machache yafanyiwe marekebisho. Lakini hayo maeneo hayasemwi ni yapi, na hakuna consensus kwenye hayo maeneo.
Kwa hiyo ni jambo la pili kuhusiana na katiba. Kwa hiyo mimi ninachokiona, nayaona mazingaombwe na deception kuhusu mchakato wa katiba, na sasa propaganda inapenyezwa kama vile ndo tumeanza au tunaanza mchakato wa katiba mpya. Ukweli ni kwamba sicho kinachosema. Sasa wazee, tafakarini, mkishauri chama kutokana na hali hiyo, chama kichukue mwelekeo upi? Mimi ukiniuliza maoni yangu mimi, ila naomba nisiyaseme nisije nika influence tafakuri yenu wazee kama hazina ya hekima na busara. Niliache hilo la katiba mpya, niliachie hapo. La pili linaloitwa swala la tume huru ya uchaguzi. Nimesikiliza dakika zote 7, mambo yote 21, sikusikia neno tume huru. Sikusikia neno tume huru. Ndio maana leo wakati nasoma vyombo vya habari, baadhi ya vyombo vya habari nilikuwa najiuliza, hili neno tume huru limetokana na maoni ya wachangiaji au maazimio ya mkutano? Kwa uzito wa ajenda hii ya tume huru na utata wa kwa nini hasa kipo, naomba nisome namna ambavyo tulitranscribe, tulinukuu maneno kama yalivyokuwa yakitamkwa katika maeneo ambayo yamezungumzia tume huru. Nitaomba niyasome ili nikifafanua nisionekane nimemlisha yoyote maneno. Inasema hivi: yanayohusu tume ya uchaguzi yamepokelewa na yanayotakiwa kufanyiwa kazi yatafanyiwa kazi. Yanayohusu tume ya uchaguzi yamepokelewa, yanayotakiwa kufanyiwa kazi yatafanyiwa kazi. Kongamano limeshindwa kukiri kwamba hatuna tume huru ya uchaguzi na sasa tuanze mchakato wa kuunda tume huru ya uchaguzi. Lakini mazingaombwe na deception iko kwenye maneno yaliyofuatia baada ya hapo. Yanasema hivi: kama kuna malalamiko hasa kwa wale wanaotuongoza katika tume ya uchaguzi, hata wakichaguliwa watu wengine, watu ndio sisi wa Tanzania na wanachama wa vyama ndio sisi. Kuna haja ya kuongeza kuaminiana wananchi, watendaji na vyombo mbalimbali na viongozi wake. Kwa hiyo tunachoambiwa tuiamini tume ya uchaguzi, tujenge imani kwamba tatizo ni kuaminiana, tatizo ni watu tu. Hakuna tatizo la kimuundo, kimfumo, la kikatiba na kisheria kuhusu uhuru wa tume na mfumo mzima wa usimamizi wa uchaguzi huru na haki. Kwangu mimi ndio maana nasema hakukupitishwa azimio la tume huru ya uchaguzi. Na unaweza kujiuliza kwamba baada ya maoni yaliyotolewa yote yaliyotolewa kabla ya huo mkutano, wakati wa huo mkutano, hivi ni kwa nini mkutano haukupitisha uamuzi kwamba sasa tume yetu haiko huru, tuanze mchakato wa kuunda tume huru ya uchaguzi? Kwa kuyaona haya, mimi kwa kweli baada ya kusikia hili la tume tu peke yake limenifanya dhamira yangu na dhamiri yangu na nafsi yangu isijutie kabisa uamuzi wetu wa kutokwenda Dodoma. La tatu, la mikutano ya hadhara. Ukisikiliza maneno unaweza kuona sasa haki imepatikana. Ukiyasikiliza maneno kwamba mikutano ya hadhara ni haki na vyama vipewe hiyo haki na vyama viweze kuanza kufanya mikutano ya hadhara kwa mujibu wa sheria, inatia matumaini maneno hayo, Kwa maana ya kufungua ukurasa mpya, unaona kama kuna matumaini hivi. Lakini sikiliza maadhimio yote, alafu yasikie kwa hekima na busara maazimio mawili. Azimio linalosema sasa uweke utaratibu wa baraza la vyama kutatua migogoro ya ndani ya vyama. Pili, uweke utaratibu wa vyama kuadhibiana vinapokiuka utaratibu wa mikutano ya hadhara. Self regulation, kinachoitwa self regulation. Pale tu ni kengele ya hatari. Na mimi nazungumza sio kwa inda wala tadi wala nia mbaya, nazungumza kwa uhalisia. Kwenye uchaguzi mkuu kuna kitu kinaitwa, kwa sheria ya uchaguzi, kuna kitu kilizaliwa kinaitwa maadili ya uchaguzi mkuu. Wakati anaanza kutengenezwa walikuwa wanasema haya maadili haya ni ya hiari, ni nyinyi wenyewe kuadhibiana, kuwekana sawa, kushauriana. Yapite maadili ya vyama, wenyewe vyama ndio mtahusika navyo. Lakini kumbe ulikuwa ni mazingaombwe na deception. Ilipokuja kwenye utekelezaji, dola ilichokuwa inakifanya, kama ni kampeni za urais, inahakikisha kuna wagombea urais wanagombea sio kwa minajili ya kufanya kampeni, kwa sababu hawafanyi kampeni za maana, ila wanagombea ili wapate haki chama chao, kwa sababu kimesimamisha mgombea urais, chama chao kinapewa haki ya kuwa na mwakilishi kwenye kamati ya maadili ya taifa. Kwa hiyo kisha kuwa mgombea urais 1, 2, 3, 4, 5, 6 na kuendelea, hivyo vyama vinakuwa vingi, havifanyi kampeni kubwa sana. Sasa chama kimoja kikikutuhumu kuwa umekiuka maadili, kinaitwa kikao pale. Kinaitwa kikao cha watu ambao hawafanyi mikutano mingi ya kampeni, lakini wanaamua sasa kwa kura hatima ya wale wenye kufanya mikutano. Na bahati mbaya wanakuwa manipulated, wanatumika, wanaweza kupitisha uamuzi, tumewazuia kufanya kampeni, tumewazuia kufanya hiki, tumewazuia kufanya hiki. Haki zinazuiwa. Sasa mfumo ule ule ambao wameutumia kwenye uchaguzi wanataka kuuhalalisha na kuuhamisha kwa kisingizio cha maoni ya wadau, kuupenyeza kwenye sheria ya vyama vya siasa na kanuni zake, kwa hicho wanachokiita vyama kuadhibiana, ili baraza la vyama likae. Katibu mkuu wa Chadema amefanya mkutano mahali fulani, ameikosoa serikali kwa namna fulani kwa niaba ya wananchi, ametamka tamko fulani la kisera. Chama kingine kinaandika malalamiko kwa baraza, katibu mkuu wa Chadema amekiuka haki yake ya kufanya mikutano ya hadhara. Alafu wanaitana, wanakaa, wanajadiliana, watu ambao hawafanyi mikutano kwa wingi, hawazihitaji kwa ukamilifu wake hizo haki, wanaamua kutoa adhabu. Kwa sababu hiyo sasa katibu mkuu wa Chadema apigwe marufuku kwa miezi kadhaa kufanya mikutano ya hadhara. Kwa lile lile zuio la mikutano linahamishwa na kuletwa kwa utaratibu mwingine. Mtego huu na mazingaombwe haya na deception hii sisi wengine tunaiona. Sasa na nyinyi wazee, kwa hazina yenu ya hekima na busara, mkiona ninachokisema kwamba kina mantiki, tushaurini chama kwa uzoefu wenu, kwa uzee wenu, chama kichukue hatua gani? Na baada ya kulisikia na hili nalo, mimi nafsi yangu, dhamira yangu ikaniambia kwa kweli tulikuwa sahihi kutokwenda, kwa sababu tungehesabika na sisi tumehalalisha huo udhalimu na hiyo dhulma. Kwa hiyo nihitimishe ndugu zangu, sisi pamoja na yote yanayotusibu na yote yanayoisibu nchi yetu, Pamoja na viongozi kutokubali kukiri upungufu uliokuwepo, matatizo. Maanake hata tabibu unatibu ukishakubali kuna ugonjwa, ukishajua aina ya ugonjwa. Pamoja na kutoshughulikia mizizi ya matatizo, vyanzo vya matatizo, sisi upande wetu bado tunasisitiza tuko tayari kufungua ukurasa mpya kwa nchi yetu. Lakini ili tufungue ukurasa mpya, tunachokisisitiza sisi viongozi, tukutane. Upande wa pili ni upande wa serikali ambayo ni ukweli wa wazi kwamba imeshiriki kutufanyia dhulma na udhalimu mkubwa, sio tu wa kuporwa kwenye chaguzi za marudio, chaguzi wa serikali za mitaa 2019, uchaguzi wa 2020, bali dhulma za watu wetu kupigwa risasi, wengine kutekwa, wengine kupotezwa, wengine mali zao kuharibiwa, dhulma mbalimbali. Pamoja na yote, tuko tayari kufungua ukurasa mpya. Tunachokitaka upande wa waliotudhulumu na upande wa sisi tuliodhulumiwa, vyama viko vingi, lakini ni ukweli wa wazi kwamba katika mapito ya kuanzia 2015 mpaka 2020 mpaka 2021, kwa upande wa kapu linaloitwa vyama vya upinzani, chama cha Chadema ndio mhanga mkuu wa madhila ya kidemokrasia ya uhuru na haki katika taifa letu. Kama tunataka kuponya majeraha na kufungua ukurasa mpya, lazima kukutana na waliojeruhiwa zaidi na walioumizwa zaidi. Na tukisema hivi hatumaanishi sisi tunajiona wa muhimu zaidi au ni wa binafsi. Ni ukweli wa uhalisia wa mapito na historia tuliyopitia. Ni ukweli wa uhalisia kwamba unavyozungumza muungano na unavyozungumza Tanzania bara, Chadema na CCM ndio washindani wakubwa kwa kiwango kikubwa katika siasa za nchi yetu. Sasa kama hekima na busara ya upande wa pili wa muungano Zanzibar, kabla hata ya uwepo wa serikali ya umoja wa kitaifa kikatiba mwaka 2010, toka chaguzi za 95, 2000, 2005, nyakati zote kunapotokea mapito, chama kinachotawala au serikali inayotawala inakutana kabla ya kukutana pengine na wengine wengi, na wahanga wakubwa zaidi wa mchakato huo ilifanyika kwenye mwafaka 1, mwafaka 2. Mzee Hashim anazijua hizo process vizuri kwa sababu yeye ni Mzanzibari. Sasa haiwezekani kule Zanzibar kwa sura hii inasema tuzungumze, tutafute ukurasa mpya. Kule Zanzibar haiwezekani, ni serikali ya CCM na wakati huo kafu, baadaye serikali ya CCM na ACT, alafu wanakutana hata miaka hii ya sasa ya 2020, 2021 wanakutana. Alafu ikija muungano, ikija bara, wanasema tukutane kupitia baraza la vyama ili kujadili na vyama vyote. Wazee, hizo ni hekima kweli? Ni hekima? Ndio maana sisi kwa kutambua ukweli huo wa kihistoria na haja hiyo ya kufungua ukurasa mpya, Mwenyekiti Freeman Mbowe alikuwa wa kwanza kumwandikia barua Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tarehe 9 mwezi Aprili mwaka 2021, na rais alijibu kupitia barua ya tarehe 16 Aprili 2021 ombi la mwenyekiti Mbowe na Chadema la kukutana na kufanya mazungumzo na rais. Kupitia mkutano huu wenu wazee, Naomba kuwahakikishia tu kwa niaba ya chama, dhamira yetu kwa kufungua milango ya mazungumzo iko pale pale, na tunatoa mwito kwenye mamlaka, na nyinyi wazee waelezeni wazee wenzenu kwamba ili kufungua ukurasa mpya tukutane kuzungumza, tutajua yapi tunakubaliana, yapi hatukubaliani, yapi tunaweza kwa pamoja kutazama maslahi makubwa ya nchi, kwa sababu Chadema ndio chama ambacho ndani ya katiba yetu ina itikadi ya nguvu ya umma, People's Power, ina falsafa ya nguvu ya umma, People's Power, ina itikadi ya mrengo wa kati. Ndani ya ile itikadi ya mrengo wa kati kuna misingi 12, 10 na ngapi ya mrengo wa kati. Msingi mmojawapo ni kwamba Chadema kinaamini katika siasa zilizo juu ya chama zenye kusimamia zaidi maslahi ya taifa. Tunapoyasema haya, tunasema kwa maslahi ya nchi yetu Tanzania, sio maslahi ya Chadema peke yake. Kwa hiyo ndugu zangu, rai hii tunairudia tena na tena, na nawatakia heri katika kongamano hili la kujadili rasimu ya sera ya wazee. Lakini kwa kuwa kwa kauli mbiu ya BAZECHA, Baraza la Wazee ya Chadema, wazee ni hazina ya hekima na busara, muyatafakari mambo haya niliyoyasema na mtupe ushauri wenu wa haraka sana kupitia wazee wale senior citizens miaka 60 na kuendelea. Mtafakari kwenye caucus yenu, mtushauri, na sisi tutatafakari kwenye vikao vya kikatiba vya chama, na hatimaye tutatoa mwelekeo unaostahili kwa chama na kwa taifa. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na naomba mniruhusu mimi niendelee.